Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wa Kiislam, tuko tunaendelea na durusi zetu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Tumeanza kuelezea shuruti za funga na tulizigawanya sharti za funga katika vipengele viwili vikuu. Tukasema kuna sharti za kulazim funga na sharti za kusihi funga. Tukaanza kipengele cha mwanzo ambacho kuwa ni sharti za kulazim funga. Tukazungumzia kuhusiana na akili na tukazungumzia kuhusiana na sharti ya kubaleghe. Leo kwa uwezo wake Allah tutazungumzia kipengele cha tatu ambacho kuwa kinahusiana na uwezo wa kufunga, yani alqudratu ala siyam, yani kwa mtu ana uwezo wa kufunga. Na hii ni kutokana na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala inayosema la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah haikalifishi nafsi isipokuwa kwa vile nafsi inavyoweza, kwa kadri ya inavyoweza. Na kauli ya Allah wa ala alladhina yutiquna, na wale ambao kuwa wanapata shida katika funga zao, fidiyatun ta'amu miskin, basi kwao wao ni kulisha maskini, yani kutoa fidia kwa kulisha maskini. Na aya hii inabebwa kwa wale ambao kuwa ama inahusu wale ambao kuwa hawawezi kufunga isipokuwa kwa shida kubwa na mashaka mazito. Na maksudio ya neno la Allah yutiqunahu, kwa maana yatakallafuna, wanapata shida na tabu, kama ilivyokuwa hii ni rai ya mfasiri wa Qur'ani miongoni mwa masahaba wa Mtume radhiyallahu anhum, Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Kwa hivyo yule ambaye kwa hiyo ndo hali yake, haitomwajibikia yeye kufunga, na baada ya hapo atatakikana yeye aingie katika hukumu nyingine, kutoka katika funga kuja katika hukumu nyingine ambayo kuwa ni ya kutoa fidia kwa kulisha maskini. Na katika hao ambao kuwa hawawezi kufunga wala kwa wao sharti ya uwezo wa kufunga haipatikani, ni mzee ambaye kuwa ameshafikiria uzee, kama ni mwanamke au ni mwanamume ashafikiria hali ya utu uzima ambayo kuwa hawawezi tena kufunga. Lakini pia mwingine ni mgonjwa ambaye kuwa maradhi yake hayatarajiwi kupoa. Kwa hivyo hawa wanatakikana badala ya kufunga watoe fidia. Lakini wala taalamunna nabaahu baada hin, hawa mutajua habari zao baada ya muda unaofuata. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze katika kheri, atufundishe tusiyoyajua na atujalie kuyafanyia kazi yale tunayoyajua. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.